Awali ya yote, ningependa kuchukua fursa hii kwa niaba ya uongozi na wafanyakazi wote na wa Vodacom Tanzania kuwashukuru na kuwakaribisha wote kushuhudia uzinduzi wa dawati maalum la huduma kwa wateja wasiona. Karibuni sana. Ndugu wageni waalikwa na waandishi wa habari, kama kampuni tunajitahidi kuboresha mazingira ya utoaji wa huduma zetu ili kuhakikisha zinawafikia na kuwafanikisha wateja wetu wote hapa nchini bila wao kupata changamoto za aina yeyote ile. Uzinduzi wa dawati la huduma kwa wateja wasiona ni muendelezo wa uboreshaji wa njia mbalimbali za kutoa huduma jumuishi na kutengeneza mazingira mazuri kwa wateja wetu. Ndugu wageni waalikwa, leo tunayo furaha kuzindua rasmi dawati la huduma mahususi kwa watu wasiona ambalo tunaamini kuwa litakuwa ni msaada mkubwa kwao kupata huduma sawa wengine. Mbali kuanzisha dawati maalum la huduma kwa ajili yao, Vodacom pia inahakikisha kuwa inawapatia watoa huduma wake mafunzo na taaluma stahiki ili kutoa huduma kwa ufanisi mkubwa. Na kwa kuwatambua wateja hawa, tumeweka utaratibu kila wapigapo simu au kutembelea dukani kwetu, wataunganishwa au kukutana na wataalamu wa kuwahudumia bila ya changamoto yoyote.
Ni furaha yangu na furaha ya Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Kwa niaba yake niko hapa kumwakilisha yeye pamoja na management na wafanyakazi wote wa Mamlaka ya Mawasiliano kwa kuambatana nanyi katika siku hii muhimu na ya kipekee kwenye sekta ya mawasiliano. Mamlaka ya Mawasiliano tuna wadau wakubwa watatu. Mdau wa kwanza ni serikali, mdau wa pili ni mtoa huduma na mdau wa tatu ni mtumiaji wa huduma. Na katika hawa watumiaji, hawa wadau wetu watatu, mdau anayebeba sekta ni mtumiaji wa huduma za mawasiliano, si ndivyo? Kwa sababu tunafahamu kwamba pamoja na michakato yote anayelipia gharama za hawa wote ni nani? Ni mtumiaji, si ndio? Na Vodacom hapa wameonyesha kwa vitendo kuwajali hawa watumiaji. Serikali yetu ya awamu ya sita na dunia inavyokwenda sasa hivi tunakwenda kwenye uchumi wa kidijiti, si ndio? Na maana yake hatua waliochukua Vodacom ni hatua ya mwanzo ya kuhakikisha kwamba hakuna anayeachwa katika kupiga hatua hizi za kimaendeleo katika uchumi wa kidijiti.
Awali ya yote nashukuru sana kwa Vodacom kunipa nafasi. Mimi naitwa Habib Mlope, ni mkurugenzi wa kituo cha utamaduni na sanaa kwa viziwi, na hapa tupo wakurugenzi wawili. Kuna taasisi inaitwa Kisuvita ambayo mkurugenzi ndio mimi mwenyewe, lakini pia yuko mkurugenzi wa chama cha viziwi Tanzania Bwana Dickson ambaye pia tuomba mpe fursa kidogo ya kuzungumza. Tunapenda kuwashukuru na kuwapongeza sana Vodacom Tanzania kwa kuzindua huduma kwa watu wenye ulemavu katika swala zima la mawasiliano. Kabla Sisi na watu wa Vodacom tulishirikiana na tukafikia hatua ya kuzindua huduma ya lugha ya alama katika sehemu mbalimbali ambazo Vodacom natoa huduma. Kwa mfano Mlimani City kuna huduma ambayo inafanyika pale, na pia katika maduka mbalimbali ambayo Vodacom wanafanya huduma zao kuna matumizi ya lugha ya alama. Na mimi mwenyewe nimetembelea pale Sabasaba kwa mwaka jana, nikaona maeneo mbalimbali ambayo yalikuwa yakipata huduma kwa lugha ya alama. Kwa hiyo viziwi wengi walipita wakaangalia bidhaa na mawasiliano yalikuwa ni mepesi sana. Kwa hiyo nawapongeza sana Vodacom na hasa mkurugenzi kwa maamuzi na kazi kubwa, lakini pia kwa moyo ambao umeendelea kuonyesha kwa watu wenye ulemavu, na leo tunashuhudia watu wasioona. Nashukuru sana maafisa ambao wamekuwa mstari wa mbele, lakini pia tumekuwa tukifanya mawasiliano na nyie bila kikwazo chochote, na muomba Mwenyezi Mungu aendelee kutia baraka zake, muendelee kuwa na moyo wa kuweza kusaidia mawasiliano kwa watu wenye ulemavu na hususani viziwi ambao wako tayari wanapata huduma na leo kwa watu wasioona.
Sana. Kwa jina naitwa Habiba Salum Gulangwa, ni mwenyekiti wa Chama cha Wasioona Tanzania. Kwa niaba ya wanachama wenzangu wasioona wenzangu kote nchini Tanzania, tunatoa shukrani na pongezi za dhati sana kwa uongozi wa Vodacom kwa kuweza kubuni kitu ambacho kitatusaidia katika maisha yetu ili tuweze kuendana na teknolojia ya kisasa. Tumeona hapa jinsi walivyozindua na jinsi walivyotuonyesha accessibility ya teknolojia hii ya kisasa ambayo itamwezesha asiyeona yoyote, hata aliye kijijini kule, akiwa na hiyo smart akipata, anaweza kujihudumia yeye mwenyewe bila kuhitaji msaada mwingine wowote. Tumeona simu ilivyokuwa inaongea hapa kwamba akibonyeza kitufe fulani kinamwambia ni namba fulani, kama anaenda kupiga au anaenda kufanya nini. Hiyo inaonyesha kwamba wenzetu wanatujali, wanajali hili kundi kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia tunapenda kupeleka salamu zetu pia kwa uongozi wa Vodacom kwamba sisi tuko bega kwa bega na wao, na sisi tunaomba pia ushirikiano wao kwetu, kwani bado tuna uhitaji mkubwa sana. Hivi mnavyotuona si kwamba tuko hivi tu, katika nchi tuko wengi sana na wana huo uhitaji na wanahitaji kwa kiasi kikubwa, ingawa asilimia kubwa wengi kipato chao ni cha chini, lakini nitakwenda kufikisha huu ujumbe na kuwahamasisha wanachama kwamba walau kila mwanachama aweze kupata hii teknolojia ili aweze kuficha siri zake anapotaka kuwasiliana na mtu jambo lake la siri, basi awe ameweza kulificha, lakini pia kuweza kupata huduma nyingine mbalimbali za muhimu ambazo anastahiki kuzipata. Kwa kuongea hayo, niombe uongozi wa Vodacom, tunaomba muwe karibu na sisi sana, kwani tutakuwa na sisi karibu katika kuwezesha kwamba kuona kwamba hili swala linakwenda kufanikiwa na kila asiyeona anakwenda kuipata, kwani mmetuletea bidhaa katika bei nafuu, kwamba unachukua kwa mkopo, unalipa kidogo kidogo, then unaweza kuitumia ile teknolojia na kuweza kuhamasisha wengine. Kwa
Rejareja. So kama wenzangu walivyosema, sisi tunajitahidi kuja na nafasi nyingi za huduma jumuishi, lakini pia tuna bidhaa tofauti. Sisi Vodacom tuna simu yetu inaitwa Itel Special. Sawa? Hii Itel Special ni hii hapa, ni smartphone, simu janja kabisa. Unaweza ukaipata kwa mfumo wetu wa mkopo. Kwa hiyo ukibonyeza chochote itakwambia sasa hivi umeenda kwenye setting. Ukibonyeza tena itakwambia sasa hivi umeenda kwenye kupiga simu. Kitochi kama hichi ukibonyeza sifuri itakwambia hapo umebonyeza sifuri, 7 umebonyeza 7, 5 umebonyeza 5, kisha itakwambia upige simu, utaweza kupiga simu. Umeona Vodacom jamani tunavyowajali eh? Na mfumo huu ni kwa njia ya mkopo. Unaweza kuanza kupata hizi simu kuanzia 20,000. Unaweza ukatembelea maduka yetu, tuko Tanzania nzima. Fika kwenye maduka yetu pale, ukifika tu pia utapewa kipaumbele kwa wateja.
Kwa hiyo ukifika pale utalipia 20,000 yako mara ya kwanza, kila siku utaweza kulipia 850 mpaka mwaka mmoja utamaliza mkopo wako. Lakini kuna hii simu nyingine itarejea, itakuwa inauzwa kwa shilingi 55,000 tu. Simu zote hizi, hii ni smart kitochi, ni kitochi lakini smart. Na hiyo nyingine ambayo mnaiangalia, hiyo ni smartphone kabisa. Kwa hiyo zote hizi kuanzia 20,000 na hii itakayorejea tutawatumia message, tutapata namba zenu, tutawatumia, mtakuwa wa kwanza kujua kwamba imesharejea na mtapata kwa shilingi 55,000 tu.